Kiambu na Nakuru wanakadiria hasara kubwa baada ya mashamba yao kuvamiwa na ndovu usiku wa kuamkia leo. Ndovu hao waliharibu matunda yenye thamana ya mamilioni ya pesa miongoni mwa mazao mengine. Wakazi hawa sasa wanaishi kwa hofu kwani ndovu hao wanahatarisha maisha yao pia, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu. Katika shamba la ekari 40, ndovu hao waliingia usiku na kuharibu miti ya maembe, machungwa na ndizi. Ni uvamizi ambao mmiliki wa shamba hilo George Mungai anadai umemwathiri pakubwa, kwani amewekeza fedha nyingi kulea matunda hayo.
Still one more stray elephant around, and it's been spotted as of about 10 minutes ago. It's been spotted down the valley. Damage was to the bananas, as you can see, a lot of damage, and to the mangoes. Other than that, the cost of how much damage is, I can't tell right now.
Ni tukio analosema limewaacha na wasiwasi mwingi wakihofia hata wao kushambuliwa, kwani jitihada zao za kuwafukuza ndovu hao zimeambulia patupu.
Tulisumbuana na hapa hivi juu tulikuwa na umbwa. Umbwa ikaanza kupiga kelele kelele. Saa ndovu ikawa inashukia sana hiyo sauti ya umbwa. Saa ilikuwa inatoka kwa hiyo laini unaona hapo. Inatokea hapo sasa inafukuzana na umbwa na sisi pande ile tunarudi hivyo. Sasa tulisumbuana nao kama hiyo na kufika 6 na dakika 5 hivi. Akaanza kutoka hivyo polepole tu akiharibu haribu tu au penye umeona imeharibiwa.
Wakulima hao sasa wanaitaka KWS kuingilia kati na kuweka vizuizi vya umeme katika msitu ambako wanyama hao hutokea.
They've been walking for a couple of days maybe, because it's far, where they're going back is far. So maybe there's a way they can monitor them, because they have the mechanism and they have the equipment to monitor when they're going, they're going astray to come and do the damages they're doing on our farms. So I think the message will be for KWS to be more vigilant in observing these animals, because these have put a lot of money into this farm, and I'm not going to leave my farm.
Wengi wa wakazi wa eneo hili ambao hutegemea vibarua kwenye mashamba hayo huenda wakapoteza ajira iwapo uvamizi wa tembo utaendelea. Samia Dika, LookUp TV.